Ya chama cha Agano David Mwaure ameahidi kukabiliana na ufisadi na kushusha gharama ya maisha iwapo atachaguliwa kuwa rais wa tano wa Kenya. Mwaure aliyezindua manifesto yake hii leo amesema kuna haja ya Wakenya kuwachagua viongozi tofauti ili kutatua masuala yanayowakumba wananchi. Mwandishi wetu Gatete Njoroge alihudhuria uzinduzi huo na hii hapa taarifa yake.
Katika kikao na wafuasi wake, viongozi wa kisiasa na wale wa kidini jijini Nairobi, kinara wa chama cha Agano David Mwaure alizindua manifesto yake yenye maagano 12 ambayo anasema atatekeleza iwapo Wakenya watampa nafasi ya kuwa rais, kuu likiwa ni kupambana na ufisadi.
Within the first 10 days, we shall give a moratorium to anybody who is holding any money they know they got it corruptly. Also, any money illegally stashed abroad, return our money back. We shall institute what we are calling a Truth and Recovery of Stolen Money Commission.
Pili ni swala la gharama ya maisha, akisema litapewa kipaumbele katika serikali yake kwa kupunguza ada ambayo walioajiriwa watalipa kwa serikali.
We shall officially reduce the pay that's paid by Kenyans by 50%. We shall introduce unga and food subsidies that because of corruption were thrown out of the window. They used to be there.
Mwaure akisema serikali yake itahakikisha kuwa sakata zote za ufisadi zitachunguzwa kikamilifu na watakaopatikana na hatia kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
We are looking at being able to give the youth in Kenya a minimum of 1 trillion for starters when our money is back. We are looking at a minimum of 1 trillion towards free education.
Mwaure ameahidi kuongeza fedha za kaunti hadi 40%, mbali na matibabu ya bure kwa wazee walio na umri wa miaka 70 na zaidi, kutekeleza usawa wa jinsia katika nyadhifa serikalini na kuhakikisha sheria zinafuatwa bila mapendeleo.
All church and leaders of other denominations who do civic duty, barring marrying, they'll be put in the government scheme, they'll be government salaried.
The voice of Kenya has never been clearer. For the first time, we are seeing issues taking stage over tribe.
Mwaure hata hivyo amewataka Wakenya kuchangia kampeni yake kumsaidia kuwafikia watu wengi zaidi kote nchini ili kuwaeleza ajenda yake. Ni ahadi ambazo mgombea wa urais kwa tikiti ya chama cha Agano David Mwaure anataraji kuwa Wakenya wataweza kuzingatia na kumpa fursa ya kuchukua hatamu za uongozi ifikiapo tarehe 9 mwezi Agosti. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.